Ametupigania kupitia mbunge Anthony Mwantona kupata fedha shilingi bilioni 4 na milioni 500 kwa ajili ya kuleta maji hapa Tukuyu mjini. Na yeye alifika, aliona, alitupigania na Rungwe, na mkifuatilia asubuhi kwenye redio Rungwe inasema kila siku nataka ndani ya miezi mitatu maji yatoke hapa Tukuyu mjini. Mna sasa leo mtamuona hapa na atawasalimia, anatoa salamu zake, na mmeona maji sasa hivi yanasogea, hayako mbali, sio muda mrefu itakuwa mfika hapa Tukuyu mjini. Kwa hivyo naomba hii kero ilikuwa inasumbua watu wa Tukuyu mjini kuhusu maji, na nadhani sasa kwa ndio mwisho wake. Sasa naomba nimwalike Priska Mahundi ili wasalimie. Karibu sana.
Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Poleni sana kwa msiba mzito. Mama yangu pole sana kwa kumpoteza baba mapema. Watoto wote poleni sana sana sana. Kwa kweli ni jambo gumu, jambo ambalo tumeshindwa kulizoea wanadamu. Lakini tumshukuru Mungu ambaye ametupatia viongozi wa dini. Tukiyaishi maneno ambayo tunapewa na viongozi wetu wa dini, basi mwisho wetu utakwenda kuwa mwisho mwema. Kwa sababu yote yaliyoongewa hapa na viongozi wa dini, ndugu zangu, tuyashike na tuyaishi. Inasikitisha. Jumapili baba alitoka hapa akatusalimia, leo amelala hawezi kugeuka. Inauma sana. Jumapili tulimleta mtoto wetu Jacqueline kwenye familia hii kwa vifijo na vigelegele. Lakini leo imetupasa tumfuate tena mtoto wetu kwa kulia. Inauma sana. Familia poleni sana. Watu wote wa Tukuyu poleni sana. Watu wa Mabonde poleni sana. Ninaamini baba alikuwa kipenzi cha wengi. Basi kiimani sisi tuendelee kujiandaa kwa safari hii, kwani ni safari yetu sote. Lakini tumuombee mwenzetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu akamfungulie vifungo vyake vya dhambi, akaweze kufurahia huko mbinguni na malaika wa Mungu. Kama nilivyotambulishwa na mwenyekiti wangu hapa wa wilaya, majina yangu kamili ni Maryprisca Winifred Mahundi, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya, naibu waziri wa maji. Wanarungwe na wapenda sana. Mheshimiwa mwenyekiti ameongelea mradi mmoja tu wa hapa Rungwe mjini, labda kwa sababu tuko hapa mjini. Lakini ni miradi mingi sana ambayo tumeshaitembelea hapa Rungwe na Busokelo na mkoa mzima wa Mbeya. Kwa hapa Rungwe kuna miradi sugu kama mradi wa Lukata, Mheshimiwa diwani kule anapambana na yeye tunampelekea jitihada zetu zote kama wizara. Na haya yote tunayafanya kwa mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais, mama yetu mpenzi. Mama amesema wakina mama kubeba ndoo kichwani inatosha. Mama Samia amesema anataka ndoa zetu wakina mama tuzirudishie uhai. Yale mambo ya kukaa kisimani muda mrefu, Mama Samia akasema inatosha. Kwa hiyo sisi ambao ametupa dhamana ya kumsaidia kwenye Wizara ya Maji, tuko na kaka yetu mpendwa Aweso Jumaa Hamidu, tunafanya kazi kwa mashirikiano makubwa. Lengo ni kuona tunafuta historia ya ukame wakati vyanzo vya maji Tukuyu ni vingi. Kwa hiyo fedha ambazo Mheshimiwa Rais anatupatia sisi kama wizara tutaendelea kuwaletea na tuwahakikishieni historia tunakwenda kuandika, tatizo la maji litapungua kwa asilimia kubwa, na kadiri Mungu atakavyotujalia uzima tutaendelea kupambana kuona kwamba vyanzo vyema alivyotujalia Wanarungwe basi tuende tukavifurahie. Asanteni sana, poleni tena kwa msiba.